Hello, habari zenu ndugu zangu, kama kawaida Mahenge Junior. Nimerudi tena katika jukwaa letu la kukumbushana. Hapa mara nyingi huwa tunakumbushana mambo mbalimbali. Lakini leo nahitaji tena tuzungumze kuhusu hili sakata linaloendelea kati ya Tanzania na Kenya. Kwa nia safi tu. Mara fulani nimetuma clip hapa kuwasihi wa Tanzania kwa maana waache marumbano na Wakenya. Kwa kiroho safi tu nimezungumza ili kuleta umoja wetu wa East Africa. Lakini kuna wengi nashukuru wamenielewa na wapongeza sana kwa jinsi ambavyo wamenielewa, wameungana na mimi, na washukuru na nawapongeza. Lakini kuna wale ambao wao bado wanasema sisi tutaendeleza. Kuna Kenya na Tanzania, yani hao bado wanasema wataendeleza. Pia mimi naheshimu mawazo yao cause kupanga ni maamuzi. Unaona, sasa wao wameamua kwamba hili jambo liendelee, sio mbaya. Na nasema sio mbaya kwa sababu unapotoa ushauri kuna mawili, unaweza ukakubaliwa, yani watu wakakuelewa na wengine wasikuelewe. Na inawezekana hawa ambao hawakuelewi pia wana mchango ama wana nia nzuri pia, unaona. Kwa hiyo mimi nisijitie kimbelembele kuona kwamba kwa nini hawakunielewa, niwalazimishe, hapana. Sasa kwa sababu ile clip ya niliyotuma ya mwanzo ilikuwa inawazungumzia Watanzania, lakini leo pia nawasii wa Kenya. Lakini nawasii wa Kenya huku nikitoa elimu pia kwao kwamba nimeona kuna Wakenya wengi wanaongea vitu vya upotoshaji, yani wanajitia ujinga wao wenyewe cause utasikia Wakenya mara nyingi wanaishambulia Tanzania kwamba Watanzania ni wajinga, Watanzania waoga. Ni kweli. Inawezekana Watanzania ni wajinga na ni Watanzania waoga. Na hili siwezi kulishangaa na siwezi kulipinga cause ujinga haujaanza Tanzania. Yani dunia nzima kuna watu wajinga kwelikweli. Hata hizo nchi ambazo tunaziamini kwa ukubwa wao, lakini wapo miongoni mwao ni wajinga, waoga. Sasa kwa nini Tanzania wasipatikani watu wa namna hiyo? Hata hapo Kenya kuna watu wengi sana wajinga na kuna watu wengi waoga. Kwa hiyo unaposema Kenya, Tanzania ni wajinga na waoga, basi hata Kenya pia wako watu wa namna hiyo. Sasa sisi ni wamoja, yani tuko ngoma draw. Lakini nadhani nyinyi mnaenda mbali kidogo. Inawezekana mnaelewa hili kwamba wajinga wako sehemu nyingi duniani ama wako sehemu mbalimbali duniani. Ila nyinyi mnawafanya Watanzania ni wajinga kuliko wajinga wote. Tanzania mnawafanya ni waoga kuliko waoga wote duniani. Sasa hamna takwimu kusema kweli, na inawezekana hamtembei ama hamfuatilii mambo cause kuna unaona ziko nchi nyingi za Afrika, inawezekana wao wametuzidi kwa huo ujinga na huo uoga. Lakini sitaki nizungumzie nchi nyingine, itakuwa kama nawakosea na naomba radhi kuzitaja hizi nchi. Lakini nataka tu niwakumbushe Wakenya, mimi naamini kwenye elimu zenu, unaona, kwenye elimu zenu, naamini katika uelewa wenu. Sasa mbona mnatuangusha? Cause hata sasa ukimuuliza Mkenya kwa nini unamwambia unasema Mtanzania ni mjinga ama si, ni muoga, mbona mnakuwa na sababu ndogo eh? Kuna mtu anasema Watanzania kwanza hawajui Kiingereza. Yani sababu ya Wakenya wengi sana utasikia Watanzania hawajui Kiingereza. Lakini sababu ya pili utasikia Watanzania ni waoga, hawawezi maandamano. Yani ndio nimeona hizi sababu zao kubwa wakizinadi kila kukicha. Narudia tena kusema kwamba wewe unapokuwa msomi, basi unapo criticize jambo, basi shutumu ama pinga kulingana na upeo. Yani toa hoja nzito, usilete hoja dhaifu. Sasa mtu kama Mkenya unajivunia Kiingereza, sasa si vichekesho hivi? Hivi Kiingereza kina umuhimu gani katika dunia kama sio mawasiliano? Na hata nyinyi wa Kenya Kiingereza kinawasaidia nini katika kama taifa zaidi ya tu kupata ajira, yani za kutumwa tumwa? Kwani kuna zaidi ya hapo? Ni mawasiliano kama mawasiliano mengine. Mimi nadhani kama Kiingereza Kenya kingekuwa kina faida, kwa maana mna viwanda, mnafanya mambo makubwa, hapa tungesema kweli wa Kenya Kiingereza kinawasaidia. Lakini kama Kiingereza kipo katika namna ya mawasiliano kama nchi nyingine, sasa kama wewe Mkenya unajivunia, maana basi utakuwa bado ni mtu mjinga. Naweza nikazungumza mtu mjinga cause angalia China. China wale wengi wao ama asilimia kubwa ya Wachina hawajui Kiingereza, lakini angalia wamewazidi nyinyi. Yani Wakenya ni masikini zaidi kuliko hawa wazungu, hawa wa China ambao hawajui Kiingereza. Sasa wewe ni unajua Kiingereza lakini ni masikini ndani ya Kenya. Sasa kuna faida gani hapo? Umeona? Lakini achana na China, kuna nchi nyingi, kwa mfano Iran, unaona kuna nchi kama Russia, kuna Poland, ziko nchi nyingi sana hawajui Kiingereza vizuri. Lakini wao wana uwezo mkubwa sana duniani kuliko wewe Mkenya. Huwezi kuja na hoja namna hiyo kwamba kumuona Mtanzania mjinga eti kwa sababu hajui Kiingereza. Inawezekana mnapenda kujivunia mambo ya kipuuzi kama hayo, basi endeleeni kujivunia. Lakini sehemu ya pili ni kwamba Watanzania ni waoga kwa sababu hawawezi kufanya maandamano. Hapa pia nitawakumbusha, yani mnajisahau. Ndio maana narudia tena kusema kwamba unapokuwa msomi na unapojaribu kupinga jambo, basi pinga kwa hoja, yani kuwa na hoja nzito. Sisi Watanzania tunaamini elimu zenu. Sasa mbona elimu zenu hazitumiki kwenye manufaa ya taifa na elimu zenu hazitumiki kwa manufaa ya Afrika? Unaposema kwamba Watanzania hawawezi maandamano, unamaanisha nini? It means kwamba wewe hufuatilii mambo. Sasa mimi nitawakumbusha tu majambo madogo madogo tu, labda mnaweza mkakaa sawa. Unapomwona Mtanzania, unaposema Mtanzania muoga, huna fact. Mimi nitajaribu kukueleza jambo kwamba Mtanzania sio muoga, Mtanzania sio mjinga, na hasa hiyo mnayozungumza Mtanzania ni mjinga, hajitambui. Sasa na inawezekana vipi mtu mjinga asaidie watu wengine kwa ujinga wake? Unaona, kwa mfano Tanzania mnasema ni watu wajinga, watu wasiojitambua, lakini Tanzania kihistoria ni nchi ambayo na yenyewe imejitahidi kukomboa nchi zaidi ya 5 barani Afrika. Tena zimewakomboa kutoka kwenye mikono ya wakoloni. Nchi 5. Sasa huwezi kuona kwamba wajinga hawa wamekuwa na faida. Sasa hapa utasema huyu mjinga kweli anaweza kukomboa nchi 5? Sasa mjinga gani anaweza kusaidia watu watano wapate uhuru katika nchi zao? Sasa hili nadhani kwa mtu mwenye akili zake timamu atakuwa ananielewa. Lakini jambo lingine mnazungumza kwamba Tanzania waoga katika kufanya maandamano. Sasa hapa pia mnajidanganya sana. Narudia tena kusema kwamba hebu tumieni elimu zenu kwa ajili ya kudiscuss vitu vyenye maana. Hivi kweli Mkenya unakuja kumdharau Mtanzania kwa sababu tu afanye maandamano? Sasa maandamano yana maana gani kwa taifa? Cause Afrika ina nchi zaidi ya 50. Hebu ni nchi ngapi zinafanya maandamano ya kila siku? Mpaka leo useme Watanzania ni waoga. Cause mnafahamu tuna Malawi, tuna Msumbiji, tuna South Africa, tuna nchi nyingi sana. Mbona zenyewe hazifanyi maandamano kama nyinyi mnavyofanya? Sasa kama Tanzania haifanyi maandamano ama inaogopa maandamano, maana yake inafanana na hizi nchi nyingine zote za Afrika hazifanyi maandamano. Na Watanzania wanafanya maandamano kwa sababu maalum, sio tu kila siku wanafanya maandamano. Lakini hapa pia nikae kidogo kwa kukuelimisha wewe Mkenya usiyejitambua ni kwamba Tanzania imeshawahi kufanya maandamano, na nitakukumbusha ilifanya maandamano wapi. Kuna sehemu mbili. Hii sehemu moja si nitaizungumzia kwa sababu inahusisha masuala ya dini, lakini nitazungumza masuala ya kisiasa kwa sababu leo tunajadili mjadala wa siasa kwamba kuna chama kinachoitwa CUF, yani ni CUF. Hiki kilifanya maandamano sana. Chama cha CUF ni chama ambacho Mtanzania anakijua vizuri. Wana CUF kwa kipindi hicho walikuwa ni watu wa kuenda mstari wa mbele katika maandamano. Na nyinyi wa Kenya mnajua kuna watu waliumia, kuna watu walipoteza maisha kwa sababu ya hayo maandamano. Ni watu ambao walipambana kwelikweli, na nyinyi wa Kenya kuna baadhi yenu mlikuwa mnasifu. Yaani mimi na ushahidi kabisa, kulikuwa na baadhi ya Wakenya walikuwa wanasifu maandamano ya CUF. Sasa inawezekana vipi dakika mbili tu mmeshajisahau kuona kwamba Watanzania hawajawahi kufanya maandamano? Sasa nikukumbushe zaidi hapo kwamba Mtanzania sio muoga. Huu mfano wa CUF maanake utakuwa umenielewa tu kwamba Watanzania wanaweza kufanya maandamano, ila Watanzania ni watu wa kujiongeza, kwa maana kwamba wakifanya jambo wakiona halina manufaa ama halina faida hawezi kuendelea nalo hata siku moja. Hapa namaanisha kwamba Watanzania wanashindwa kufanya maandamano sasa hivi kwa vitu viwili, yani kwa sababu ya vitu hivi viwili. Sehemu ya kwanza, ona CUF imefanya maandamano, kuna faida gani iliyopatikana ndani ya maandamano? Lakini achana na CUF tu, hata nije tena huko huko kwenu, maanake labda nisiingie kwanza kwa CUF, nije kwenu nyinyi kama Wakenya. Maandamano yameleta faida gani kwa Wakenya? Sasa kama kweli mnajivunia kufanya maandamano ni ujanja, kufanya maandamano ndio vitu ambavyo vina faida. Nyinyi Wakenya mje na faida, yani faida zenye upositive. Sasa mmefanya kitu gani cha maandamano kikawasaidia Wakenya zaidi ya kupoteza ndugu zenu, zaidi ya kufanya wengine vilema, vitu kama hivyo, na wengine hata wamekwenda jela. Sasa kweli hiyo ndio faida kweli? Unaweza ukajisifu mtu mwenye akili zako timamu, unakuja kusema hadharani kwamba sisi Wakenya tunaweza maandamano. Fanya kitu ambacho hata kama unakufa basi kiwe na faida. Sasa kuna watu wamekufa, watu wamepoteza maisha, wamepoteza viungo vyao, imewasaidia nini? Alkadhalika na huku kwa upande wa CUF, baada ya kuona kwamba maandamano hayajaleta faida yoyote, ndio maana Watanzania wamejiongeza, wanajiuliza, je, mimi leo nitakapofanya maandamano nitapata faida gani? Mtanzania ni mtu wa kujiongeza, hata kama unamwona mjinga, lakini anafikiria mbali. Kwa sasa mimi ni baba sasa hivi nashabikia Chadema, naenda kwenye maandamano ya Chadema, mimi nitapigwa, nitakufa. Of course sasa nitakapokufa familia yangu italishwa na Chadema ama familia yangu italishwa na Wakenya? Familia. Kwa hiyo Mtanzania kama Mtanzania anajali maslahi yake, anaona ni bora apambane, kuna siku itakaa sawa tu kuliko Kwenda kupoteza maisha yake alafu ache familia yake ikiteseka. Ndio maana Mtanzania wa leo hawezi kuandamana kijinga. Naongea haya nikiwa na maana hata Wachadema wananisikia. Unaona mara nyingi wanasema maandamano maandamano, wanaongea vizuri sana, lakini siku ya maandamano mbona hawafiki? Ni kwa sababu wanajua kabisa kwamba yeye akienda kwenye maandamano inawezekana anampambania mtu ama anapambana kwa ajili ya maisha ya mtu mwingine. Unaona, kwa mfano mwanachadema leo anapokufa, mwanachadema leo anapopigwa na polisi, maana yake anapigwa kwa sababu ya maslahi ya watu wengine, sio huyu mwanachadema. It means kwamba unaweza ukamweka Tundu Lissu hapo, lakini asiwe msaada kwa huyu ambaye leo amekuwa mlemavu kwa ajili ya Chadema. Ndio maana Watanzania wengi wameelimika katika hilo. Sasa hapo nimeona ni wajibu kwa staili hii ili muelewe kwanza, Mtanzania anashindwa kuingia kwenye maandamano kwa sababu anaangalia maslahi ya maisha yake kwanza kuliko maslahi ya chama. Na ingekuwa kweli maandamano yana faida, tungeanza kuona mfano mzuri kutoka kwenu, maanake nyinyi kila kukicha mnafanya maandamano, lakini mwisho wa siku hakuna faida. Sasa ni kwa nini leo Mtanzania naye aingie kwenye mtego wenu? Aya, sasa jambo lingine katika hapo kwamba Mtanzania anashindwa kuingia kwenye maandamano cause majeshi yote duniani yana nguvu, yana nguvu sana, hasa katika kulinda nchi zao, kuhakikisha nchi inakuwa na amani. Na Tanzania inaweza ikajaribu kuwa pamoja na wale ambao wanatengeneza amani kwenye nchi zao. Sasa kama wewe unataka kutumia maandamano kwa ajili ya kuleta vurugu, viko vikosi maalum Tanzania ambavyo vinaweza kudhibiti maandamano hayo. Sasa wale wanaoweza kudhibiti, yes, tunawapongeza askari wetu, wanaweza kudhibiti maandamano. Kwa hiyo Mtanzania anajua baada ya kufanya maandamano atakutana na jambo gani mbele ya wale wanaolinda amani. Ndio sasa basi, kama mnaona haya, kama mnaona hizi sio hoja nzito kwetu sisi. Sasa nimesikia kuna baadhi ya Wakenya na hilo nimelipongeza na nafurahi sana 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 sana. Nimeona clip mbalimbali wanasema Gen Z inaamua kuja Tanzania kwa ajili ya kusaidia Chadema ama kutia nguvu Tanzania ili tupate rais ambaye ni Tundu Lissu. Mimi mwenyewe nawapongeza sana na nimefurahi kweli kweli. Nimefurahi kwa namna mbili. Namna ya kwanza, mtakuja kujifunza sasa kuona kweli Watanzania wajinga, Watanzania waoga, ama kuna jambo huwa linawakuta kwenye maandamano ndio maana hawafanyi maandamano. Nyinyi mtakuja kuwa kama walimu, mtakuja kutoa maelezo baada ya matukio yatakayowakuta. Kwa hiyo hiyo ni sehemu ya kwanza. Lakini sehemu ya pili ni kwamba inawezekana mkafanikiwa kuchukua nchi, mtawakabidhi ndugu zenu Chadema kama kawaida, na sisi tutakuwa chini yao, hakuna shida. Kwa hiyo nasema hivi kwamba nawaombea kwa mamlaka zote mbili, kwa maana Tanzania na Bwana Ruto, kama watasikia hii clip wanisikilize kwa unyenyekevu mkubwa, kwamba nawaombea hawa vijana wa Gen Z kutoka Kenya, wala msiwazuie, wapeni, yani fungueni milango na wala msiwape masharti magumu sana kuingia ndani ya Tanzania. Umeona eh? Kama mtu hana passport, kwa sisi ni wa East Africa, yani tuache hizi, tutoe border hizi, yani kwa kipindi hiki ambacho wa Kenya wanataka kuingia Tanzania, tufungue milango waje tu kufanya maandamano. Sasa ina maana kitakachotokea huko sasa tusije tukalaumiana, kwa maana ya wewe Gen Z ambao utavuka boda kuingia Tanzania, sasa tusije tena kulaumiana, kwa maana kitakachotokea chochote basi msije tena mkaingia kwenye mitandao ya kijamii kusema oh, sijui mimi nimevunjika mguu ama mimi nimefanywa hivi. Hapana, yani hiyo sasa ni siri zetu. Chochote utakachofanywa inabidi uridhike, kwa sababu wewe unaweza kumpiga hata polisi wa Tanzania. Maana yake nimesikia kuna watu wasema kwamba yani wana uwezo wa kupambana na polisi wa Tanzania. Sasa maana yake haya ni mapambano, na nyinyi ni mabingwa wa maandamano na mmeshashinda maandamano mengi. Kwa hiyo naamini kwamba haya maandamano ambayo mmeyapanga mtashinda tu. Mimi nazisihi ama naziomba mamlaka zifungue milango kwa vijana ili wajifunze, kwa sababu kuna watu wengine ama kuna baadhi ya binadamu wao hawawezi kujifunza mpaka kuna mambo fulani yawatokee. Kuliko kama tutajaribu kuficha ficha, maana yake tutakuwa hatuwezi kujifunza. Mimi nadhani tuache vijana wajifunze, tuache vijana waingie nchini Tanzania ili watufundishe namna watu wanavyoandamana. Umeona bwana? Kwa hiyo ninachoomba mamlaka, waachieni vijana waingie huku kukutana na vijana wenzao ambao ni wa Chadema, waelezane namna ya kuandamana, alafu waitishe maandamano nchi nzima, na hawa polisi wetu nao basi watafanya kazi yao. Kitakachowakuta vijana itakuwa sawa. Tunaongea haya ni kwa sababu tunajaribu kusisitiza kwa nia njema. Tunaongea kama Waafrika, tunaongea kama ndugu, tunaongea kama majirani, lakini kuna watu bado wewe unapojaribu kutoa ushauri unaonekana wewe ni mjinga, umepitwa na wakati, ama wewe ni mpumbavu, hujui chochote. Sasa okay, Wapumbavu tuko wengi. Mimi ukiniita leo mpumbavu haina maana kwamba dunia nzima mimi mpumbavu peke yangu. Hapana, wapumbavu tuko wengi sana. Inawezekana hata katika grade ya wapumbavu mimi labda grade yangu ni ndogo sana kuliko kuna wengine ni wapumbavu zaidi, ambaye hata wewe kushindikiza haya inawezekana ni mpumbavu zaidi cause hutaki kujua thamani ya maisha yako. Zaidi hapo ni kwamba kujifunza kuna namna nyingi, ndio kama ambavyo nimesema. Kwa hiyo ndugu zangu Gen Z from Kenya, karibuni sana Tanzania, tunawakaribisha kwa mikono miwili. Mtakapokuwa tayari muda wote njooni tena, itakuwa ni vizuri kipindi hiki cause Tundu Lissu yuko ndani. Jitahidini mje mumtoe Tundu Lissu kwa mabavu, basi after that mtamchagua awe rais. Ya, tuko tayari kutii mamlaka ambazo nyinyi mtakazotuwekea. Lakini ukweli ni kwamba sisi ni Waafrika. Yani labda nihitimishe kwa hilo, sisi ni Waafrika, hatupaswi kugombana, hatupaswi kuzoeana, unaona, na hatupaswi kudharauliana. Cause sisi pia kama Watanzania tunajua madhaifu mengi ya Wakenya. Haina maana leo unaponitukana kusema Mtanzania ni mjinga, Mtanzania si hivi na vile, kwamba mimi sijui madhaifu ya Wakenya. Yaani inawezekana mimi nakujua wewe Mkenya kuliko wakati mwingine hata wewe mwenyewe unavyojijua. Ndio maana ujirani, yani ujirani unaweza kuwa unamjua jirani yako kuliko yeye anavyojijua. Kwa hiyo sisi tunajuana vizuri. Lakini hakuna haja mtu kama mimi nianze kuzungumza madhaifu ya Wakenya, cause haitanisaidia jambo lolote. Leo nikimtukana Kenya ama nikutukana Wakenya ni sawa sana najitukana mimi mwenyewe, cause Kenya mimi na familia, kuna watu na marafiki zangu kutoka Kenya, nina ndugu zangu kutoka Kenya, nina mke na watoto Kenya, nina wazazi Kenya. Sasa leo hata nikisema nitukane Kenya, maana yake najitukana mwenyewe. Sasa wewe, lakini ukweli ni kwamba sisi bado tunategemeana. Yaani Tanzania isije ikawahi kujivunia kwamba itaweza peke yake bila Kenya, na hata Kenya isije ikawahi kujivunia kwamba itaweza peke yake bila Tanzania. Yaani hapo kutakuwa na ujinga mkubwa sana. Na mkitaka kujua haya, turudi nyuma kwenye historia za nchi hizi. Unaona tumepita katika mapito gani mpaka leo tuko hivi. Sasa kama mtu hawezi kufikiria ulikotoka, basi hata unapokwenda huwezi kujua, utapotea tu. Sasa ndugu zangu, mimi nachojaribu kuwasihi kwa wale ambao watanielewa, basi nitashukuru sana kwa kunielewa. Lakini wale ambao watasema a hatukuelewi na tutatekeleza, basi maoni yangu ni hayo tu. Kama mnakuja Tanzania, njooni tu ndugu zetu, lakini kikubwa tu basi mtakapofika msilalamike. Zaidi ya hapo niwatakie jioni njema, Mungu awatangulie nyote. Kwaherini.